Yes, karibu tena Mohamed Gawaza hapa kupitia YouTube channel hii GawazaBrain. Na kwa wewe ambaye ni mwanzo kabisa unapata video hii, basi ni wajibu wako kusubscribe kwa sababu itakusaidia sana. Wanasema maisha ni kanuni, na usipoweza kufuata kanuni basi utakuwa utatolewa nje ya mstari. Ni sasa tuna mtu ambaye anapenda hesabu, kwa hiyo anatakiwa afuate kanuni. Kwa hiyo kama hataweza kufuata zile kanuni atatolewa nje ya hesabu. Na maisha yanaenda hivyo hivyo. Leo nasoma moja leo. Mtu ananiuliza, bwana ulianza vipi mzee wangu? Mimi namwambia bwana haikuwa rahisi kama unavyofikiria, lakini namshukuru Mungu kwa kile ambacho nimekipata mpaka saa hizi. Nianza kama wewe ambao unataka kuanza. Na nitakushauri leo njia ambazo mimi nilitumia na wewe pitia njia hizo hizo. Kwamba ulianza na shingapi, ulianza na kiasi gani ili cha kufanya, na ulifeli mara ngapi, changamoto ulikutana nazo mara ngapi. Hii ni story na haiwezi ikasahaulika, lakini cha msingi kuangalia, ukiangalia sana nyuma inawezekana ukasahau kupiga hatua za mbele. Tuachane na huko. Anauliza yule jamaa KanuniZaMtaji kwamba nataka nianze kitu lakini sijui na napata vipi mtaji. Mimi nitakufahamisha leo kitu ambacho mimi mwenyewe kilishanifanyisha mpaka kufikia hapa. Sijisifii, lakini naomba ni share na wewe moja kwa moja tuangalie kwamba yeah, if kumbe kama unaweza kupita njia hizi inawezekana ukafanikiwa kabisa na ukapata kitu ambacho unakihitaji. Tuassume sasa mtu anasema anataka apate 30,000 ndani ya wiki mbili. Yeah, tuseme hivyo. Au tuseme anataka apate 30,000 ndani ya wiki mbili, hiyo 30,000 kwa wiki, si ndio? Sasa hii hela hana hata 100 na ajui wapi anapatia na hana kitu chochote kile. Cha msingi yeye anatakiwa aangalie kwanza hii hela aigawanye katika siku 14, kwa sababu ameshasema ni wiki mbili, kwa hiyo ina siku 14 na anataka 30,000. Kwa utaangalia atapata pata vipi. Ngoja nichukue calculator hapa. Sasa kuna calculator hapa, tutaigawa, tunaingiza 30,000 tunagawa kwa 14. Maana yake ni 2,100 per day. Kwa siku moja unatakiwa uweke 2,000 na shilingi 100 ili uweze kupata 30,000 ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo inawezekana. Sasa angalia huku mimi nilichokifanya. Mimi nilifanya hivi. Njia ya kwanza ni kujichanga. Hii hapa. Kujichanga maana yake kwamba nilikuwa naangalia kwa naweza kupata shilingi ngapi kwa siku. Kwa nikana invest na save ile hela ambayo nimeipata. Nikana save na save na save mpaka ikafikia siku hela yangu imeshakuwa kiasi fulani, kana nunua. Kuna siku nyingine kweli hauwezi kupata, lakini nikawa nafidia. Kama leo sikupata, kesho yake atakayoingia kesho na rudishia pale. Ndio nyingine nilikuwa mpaka nakopa ili niliplace ile sehemu ambayo nilikuwa nataka niwekeze ile hela ili siku ya mbele nisipate tena shida. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, unapunguza matumizi. Mimi nilikuwa nawezaga sana nipinda soma lakini kwa chuo nilikuwa naweza kwa siku natumia mpaka shilingi 5,000 alafu bado nakula tena chuo pale pale. Ni direct government, ni government direct. Kwa hiyo sasa ikawa ni shida sana. Nikaona aha, kwa nini sipunguze? Labda maji, nikawa natumia maji ya chuo. Nilikuwa sinunui maji yangu. Sio, nilikuwa napenda sana kunywa energy drink, nikawa napunguza. Kuna kwa siku nilikuwa natumia buku, badala ile 4,000 nyingine nikawa na save. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kusave na shilingi 500, nikapanda na save shilingi buku, mpaka baadaye nikaweza kusave shilingi 5,000 per day. Single day naweza kusave shilingi 5,000. Ni njia ambayo itakusaidia sana. Punguza matumizi. Pia ongeza kipato. Nilikuwa na mkono mdogo, nilikuwa nauza masovio moja 100. Kwa hiyo naenda kuchukua mzigo wa shilingi 2,000. 2,000 nakuja kusambaza napata shilingi 4,000, na save 2,000. Baadaye nikagundua kitu ambacho nikanipa hela nyingi sana ni karanga. Nilikuwa nauza karanga za mayai. Nilikuwa natengeneza mwenyewe na paki vizuri, nakuja nauza. Hata lebo zake zilikuwepo hapa. Hapa sina sasa hivi. Unaona hii hapa kuna lebo ipo hapa hii ya karanga, nilikuwa natumia lebo hizi. Sasa nikaenda nikajikuta naweza kaingiza hela nyingi sana. Kwa niongeza kipato. Badala ya kuwa na sovio tu nikaongeza nyingine, njia nyingine. Baadaye nikaongeza matumizi mambo ya masabuni sabuni haya, nikajikuta nazidi kupaa juu. Kwa hiyo zote hizi unazoziona hapa nimezifanya. Pia kuomba mkopo ni njia ambayo mimi sikuitaka kufanya, lakini muda mwingine nilikuwa inanibidi kwa sababu nakuta una siku unakwama kabisa, huna hela, unatakiwa uombe mkopo, unaingiza katika matumizi yako, unafanya fanya cha cha, kisha unamrudishia jamaa hela yake. Kwa hiyo katika mkopo hapa sio ni njia hatari, ila nitatumia njia hii kivizuri, inawezekana ukarudisha na ikakupush sana. Mimi nilifungua saluni kwa mkopo, lakini namshukuru Mungu nishalipa ile hela, sasa sidaiwi, wenyewe unakuja kunikopa mimi. Big up.
Na njia ya mwisho kabisa ni sambaza mawazo yako, share ideas. Waambie watu bwana, hivi nitafanya vipi hapa? Nishauri nifanye kitu gani ambacho kitaenda ni push up. Utasikia mtu anafunguka nakwambia kweli bwana, fanya hiki, fanya hiki. Big up sana, nawashukuru wale ambao walikuwa wananisaidia mimi kipindi nasoma. Kwa bwana mmoja tu Amani Maganga, siwezi kumsahau jamaa. Aliona naenda wrong, niambia bro, just take this way, pita njia hii hapa. Unaona hivyo leo jamaa alinisaidia sana. Kwa hiyo mimi kwa ufupi namshukuru sana Mungu. Mambo haya yote yanawezekana. Kwa hiyo kuipata 30 ndani ya wiki 2 kutumia njia hii hapa unaweza. Anasema if you need certain amount of money, do math. Kama unataka kiasi fulani cha pesa, wewe fanya tu hesabu, fanya hesabu kisha ingia kwenye mchakato. Mchakato haukwepeki. Mchakato, execution is not escaping. Haipukiki. Fanya mchakato baada ya kucalculate hesabu yako. See you next time.